Asante sana, asante sana, asante sana. Vijana hoye! Meru, Embu na Tharaka Nithi hoye! Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Tafadhali mnaweza keti chini. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni leo kweli. Mumejipanga? Muko tayari? Muko tayari? Ehe. Kwanza mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha Meru. Kwa wangwana wa kutoka Tharaka Nithi, wangwana wa kutoka kule Embu, ndugu zetu wa hapa Meru, mimi nimefurahi sana kufika hapa Meru kwa siku ya leo katika mkutano huu wa muhimu. Vile Deputy President amesema, tumekuja hapa leo sio kwa mambo ya siasa, tumekuja hapa leo maneno ya biashara, na tumekuja hapa kutimiza ile azma yetu na kutimiza ahadi yetu kwa vijana wa Kenya. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutapangana, tukaweka katika manifesto yetu kazi ni kazi. Ni kweli ama si kweli? Leo tumekuja hapa kutimiza kiwango kimoja ya kazi. Tuko na kazi inaendelea pale kwa affordable housing. Tuko na kazi inaendelea kule kwa digital jobs. Tuko na kazi inaendelea katika program ya kazi majuu. Leo tumekuja hapa kupanga kazi ya biashara. Na mimi nataka niwapongeze nyinyi vijana. Hakuna mtu amefika hapa kwa kusukumwa ama kushurutishwa ama kupendelewa. Kila mtu amefika hapa kwa kujituma. Ni hivyo ama sivyo? Kuna mtu hapa ameletwa kwa lazima? Kuna mtu hapa amebembelezwa? Kuna mtu hapa ameambiwa sijui na mtu fulani, umepatiwa patronage, ukasaidiwa na mtu fulani? Si kila mtu alichukua simu yake ukadial *254# ndio uko hapa. Mimi nimesema this is how we are going to demonstrate that government and government programs can be run with integrity, without corruption, when people do things for themselves, when we have a digital platform that makes sure every young person, whoever they are, whoever they may not know, can find their way into a forum like this without patronage, without corruption, and without any matters of integrity. Like this, without patronage, without corruption, and without any matters of integrity. Mimi nataka niwaulize hapa. Kuna mtu hapa amehonga mtu ndio aweze kufika hapa? Mumeitishwa pesa? Mkaambiwa ya kwamba ndio ukue katika program ya Nyota, nipatie shilingi 50, shilingi 100, 500 ndio ukue katika hii program. Kama kuna mtu amelipa pesa hapa, nataka kujua because I want to deal with those characters wenye wamezoea mambo ya ufisadi. Kuna mtu hapa, weka mkono juu kama ulilipa pesa yoyote. I'm going to help you. Kuna mtu hapa alifanya hiyo maneno? Sisi wote tumefika hapa kwa kujituma. Wewe ulichukua simu yako ukadial *254# ukafuata maagizo. Nyinyi mlienda kwa training? Mlienda kwa training? Hebu nione wale watu walienda kwa training. Kila mmoja wenu mlienda kwa training, mkafundishwa mambo ya biashara siku 2 ama siku 3 ama siku 4. Siku 4 kila mmoja wenu mlienda. Leo mmefika hapa, na leo hapa mnaondoka na pesa kwa simu zenu. Na hiyo haitoshi, hiyo haitoshi. Sisi bado hatuwachani na nyinyi, kwa sababu tutawafuatilia. Tunataka mpaka biashara yako iamuke na biashara yako ifaulu. Hapo mbele tutakuja kwako tena. Mumesikia katika hiyo pochi la biashara, hapo kuna mtandao ambayo inaweza kukusaidia kufanya biashara yako. Itakupatia mahali ya kuandika sales, itakupatia mahali ya kuandika ile mali umenunua, itakuonyesha balance yako ni shilingi ngapi.
Umelipa nani, umelipa vipi, na wale wa kukulipa wamekulipa pesa ngapi. So we have given you a digital platform that will help you run your business. Nyinyi mmeona katika hiyo boshi la biashara vile mambo inaendelea hapo ndani. Alafu tena tutakufuatilia. Tutakuja tena tukuambie sasa hapo tunataka tukuongezee pesa. Biashara yako ukimaliza hiyo pesa 22,000 ambayo unapata saa hii, tutakuwekea 22,000 na tutakuwekea 3,000 kwa savings. Tutakuongeza another 22,000, tukuongeza ingine 3,000 ya kuweka kwa savings. Ukisonga songa tutakuintroduce kwa Hustler Fund, kitu inaitwa Bridge Facility. Pale kwa Bridge Facility ya Hustler Fund unaweza kukopa ingine 20,000, 50,000 mpaka shilingi 150,000 bila ya kuitishwa security yeyote, bila ya kuambiwa kama uko na logbook ama title deed ama any security. Hiyo pesa ni pesa zenu, nyinyi ni kujipanga. Tunaelewana jameni? So we are not just making resources available to you, we are also providing business support to every beneficiary because we are concerned and we are interested in making sure that you succeed, your enterprise, however small, succeeds. Kwa sababu tumeambiwa do not despise humble beginning. Mahali watu wengi wanaanzia ni mahali padogo, lakini mahali tunaenda ni mahali mbali. Tumeelewana? Na tunafanya hivi kwa sababu gani? Tunafanya hivi kwa sababu rasilimali tulio nayo kubwa zaidi katika taifa letu la Kenya ni Wakenya wenyewe. The biggest asset we have as a nation, the greatest resource that Kenya has is its human capital. Yaani wananchi wa taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema hivi, tunataka kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anapata nafasi. Nyinyi mko hapa leo, watu karibu watu 6,700 mko hapa vijana. Kuna vijana wengine wengi ambao hawako hapa pia, na wao tuko na mpango yao, kwa sababu progressively we must reach to every young person in the Republic of Kenya. Na njia ya kuboresha ile human capital tuko naye ni njia ya masomo na training. Na ndio tumesema tunataka kila Mkenya, kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. It is the reason why tumeajiri walimu 100,000 kusomesha watoto wetu so that every child apate nafasi ya kusoma. Ndio sababu tumeongeza budget ya kusomesha Wakenya kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700 mwaka huu. Tuhakikishe hakuna Mkenya anakosa nafasi ya kusoma. Ndio sababu pamoja na hawa wabunge tumejenga madarasa mpya 23,000 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto, in the last 3 years we have built 23,000 new classrooms. Make sure every child is in class. Ndio sababu tumehakikisha kwamba vijana wetu wa kuenda university na TVET pia tumeongeza pesa yao ile ya Higher Education Loans Board, na tumeweka new funding model ambayo inahakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya, hasa watoto kutoka jamii maskini, tunawapatia scholarship na loan 90%, tuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anabaki nyumbani kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Mimi nataka niwaulize wazazi, najua we are undertaking the transition, the last transition in our competence-based education this month. We undertook the transition from primary school to junior school. We are now undertaking the last transition in the competence-based education framework from Junior school to secondary school. Na hii mwezi ni ya muhimu sana. Ndio sababu kabla ya watoto kufika shuleni, ile pesa ya capitation tulishatoa pesa bilioni 44 to facilitate a smooth transition from junior school to secondary school. Mimi najua ya kwamba pale shuleni tumeambiwa ya kwamba kuna watoto wengi hawajaenda shuleni kwa sababu mzazi hana pesa ya kulipa school fees, mzazi hana pesa ya kulipa uniform. Mimi nataka nitangaze from Meru, na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. Kama mtoto ako na uniform ya JSS, hiyo uniform ya JSS anaweza kwenda kutumia kwa secondary school akingojea mzazi wako apate pesa ya kununua uniform ya secondary school. Mtoto wa Kenya asibaki nyumbani kwa sababu ya uniform. No child, and let me repeat for our education stakeholders, I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child must go to school. Kwa sababu tumetuma pesa bilioni 44 kusomesha watoto wetu. In any case, there is sufficient money for teachers, for our children to be taught in the first term. So every child, wawe na school fees, wasiwe na school fees, wawe na uniform, wasiwe na uniform, waende shuleni tomorrow morning. Na mimi nataka chiefs na assistant chiefs na members of provincial administration, every child in Kenya must report to school tomorrow because we have provided the money to teach all our children. Tunaelewana jameni? Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Leo tumekuja hapa. Why are we here? We are here kwa sababu kati ya hawa beneficiaries kuna watu walifika standard 8 wakakosa nafasi ya kusonga mbele. Kuna watu walifika form 2 wakakosa nafasi ya kwenda mbele. Kuna watu walifika form 4 hawakufaulu kusonga kutoka hapo. Na ndio tulidesign hii program kwa sababu tunajua kati yetu tuko na vijana wengi, sio makosa yao, sio ya kwamba wako na matatizo yoyote. Some very intelligent people did not manage to go beyond standard 8 because of matters beyond their ability, kwa sababu pengine mzazi hakuwa na uwezo, pengine kulikuwa na matatizo nyumbani. So in our midst here tuko na watu wengi very intelligent people, lakini hawakupita kiwango fulani kwa sababu ya matatizo mengi. We do not want again to have another situation where our children fail to get education. Na ndio sababu tumeweka pesa nyingi, tumeajiri walimu wengi, tumejenga madarasa, tumetoa pesa ya kutosha. Therefore, no child should be denied the opportunity to be in class. Tumeelewana jameni? Mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya. For a very long time, viongozi wengi wanasiasa wanasema tutashughulika na vijana, tutapanga ajira ya vijana, tutafanya tafuta nafasi ya ajira ya vijana. We decided as an administration to match what we said with what we are doing. For the first time in the history of Kenya, and I say this without fear of any contradiction, for the first time we have a plan on how to create jobs for the young people of our nation. That is why we are sitting here in Meru. Hapa hatujakuja guesswork, hapa hatujakuja kubahatisha, hapa hakuna ya kesho na juzi, hapa tunamalizana leo hapa. Kila mtu anaondoka pesa yake na tutakufuata tusimamie biashara yako. Zamani watu tu ni kuongea, oh tutafanya, oh tutafanya, oh itafanyika, and nothing happens. Today I can stand here and say as an administration, ile mpango tuko naye, tulisema kazi ni kazi. We meant it. Today tuko na program ya housing. Hiyo program ya housing watu wengi hawakuelewa pale mbeleni. Watu walikuwa wananiuliza, wewe Bwana Ruto, nani alikuambia tunahitaji manyumba? Kila mtu ako na nyumba yake. Some of them hata ni viongozi.
Just imagine. Nasema, oh, hii maneno ya nyumba, sijui market, sijui hostels, nani alikuambia tunahitaji? But why are we engaged in housing? We are engaged in housing not just because we need decent housing. It is because it creates jobs. It is because it makes a plumber have a job, an engineer have a job, an architect have a job, a carpenter have a job, a mason to have a job. That is why we are engaged in housing. Nyinyi mnanielewa? Leo nikisimama hapa, ukienda Meru, just here, tuko na affordable housing inaendelea hapa. Utakuta pale vijana wanafanya kazi, plumbers, engineers, architects, masons, carpenters, hata watu wa mkono wako pale. Ni kweli ama si kweli? Ukienda any part of Kenya leo, in the Republic of Kenya, tunajenga manyumba 240,000. Tunajenga masoko 400 new markets around Kenya. Tunajenga hostels ya vijana 180,000. Kwa ujumla vijana 500,000 leo wako kazini kwa sababu ya program ya housing. Nyinyi mnanielewa? Kama hatungekuwa na program ya housing, 500,000 young people in Kenya hawangekuwa kazini. And that is why we are saying we must be deliberate. We must be intentional. When we say we are going to support our young people with opportunities, those opportunities must be real. They must be planned. They must be designed, and they must be tangible. Jambo la pili, tulisema mbali na kupanga ajira kwa mpango ya housing, pia tutapanga ajira kupitia mitandao. That is why we developed an ICT platform. Leo katika taifa letu la Kenya tunaendelea na program ya digital jobs. Tulikuwa na matatizo mengi kwa sababu internet. Sasa tumesukuma internet 30,000 kilometers of fiber optic we have undertaken in Kenya. Leo ukienda every TVET institution iko na ICT hub. Leo katika kila ward tumewaambia hawa wabunge wetu tujenge ICT hub. Tuko na Jitume Labs, tuko na business process outsourcing, tuko na makampuni kama CCI, Teleperformance ambazo ziko hapa Kenya, zinaajiri vijana hapa Kenya, vijana wanafanya katika mitandao, kampuni ziko nje na tunalipwa pesa hapa Kenya. Nikiongea na nyinyi leo, in the last 3 years, today 300,000 young people are working on the digital jobs platform where they are earning money, they are monetizing their talents on the digital jobs platform, in ICT hubs, in Jitume labs, in business process outsourcing companies. Na hiyo kazi yote inaendelea because we designed it. Hatusemi ya kwamba kazi itapatikana. Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimefanywa nini? Yes, digital jobs will not happen. Somebody has to design how it is going to happen. And that is what we have done. Number three, nimeongea na mrembo wenu hapa anaitwa Roseline Njogu. Nikampatia waziri, nikampatia PS, akawa PS wa diaspora. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na program kubwa, na mimi nataka nishukuru watu Wizara ya Labor ikiongozwa na Bwana Mutua hapa. Leo tuko na vijana wanafanya kazi nje ya Kenya. Zamani vijana walikuwa wanadaiwa, wewe unaenda Saudi Arabia, umedanganywa iko kazi, kumbe hakuna kazi. Unaenda huko unakuwa slave. Sasa hiyo mpango yote tumenyorosha. Wale recruiting agencies walikuwa ni wakora, wote tumewafukuza. We have deregistered 1,000 companies that were recruiting agencies that were corrupt, walikuwa wanaharibu sifa ya taifa letu la Kenya na kuumiza vijana wa Kenya. Tumenyorosha sasa. Leo ukipata barua ya employment Marekani, Ujerumani, UAE, Dubai, wherever. Sasa tumecreate a green channel. Ile Passport ambayo ilikuwa inachukua 4, 3, 4, 5, 6 months. Leo ukiwa na barua ya employment, passport siku 3 uko na passport yako. Kama huna pesa ya kununua tikiti, tumeambia watu wa National Youth Fund na Uwezo Fund, tutakulipia tikiti yako, wewe utaenda ng'ambo. Kama tikiti ni 150,000, within 6 months utakuwa umetulipa pesa yetu, ndio tulipie the next beneficiary. Nyinyi mnanielewa? Leo nikizungumza na nyinyi hapa, nataka mnisikize vizuri. Na mimi nataka wale ambao wanaongea porojo mingi wanisikize. The same way we have 6,000 young people sitting here today, beneficiaries of Nyota program. We have 530,000 young people working in different countries abroad, a program we have undertaken in the last 3 years. Nyinyi mnanielewa ndugu zangu? Vile nyinyi mmeketi hapa, kuna vijana 530,000 wameenda kufanya kazi nje ya Kenya kupitia program yetu ya kazi majuu, kwa sababu tuliwaambia vijana wa Kenya kazi ni kazi. Ikipatikana Kenya tufanye, ikipatikana kwa mitandao tufanye, ikipatikana ng'ambo tufanye, ikipatikana kwa biashara. Ndio sababu mko hapa. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na hiyo kibarua ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Therefore, mimi nawaambia vijana wa Kenya, vile tulikubaliana na nyinyi, tutawapangana na nyinyi kwa mambo ya ajira. Pale kwa affordable housing, kwa sasa tuko na vijana 500,000. By the end of this year, kwa sababu hiyo program inasonga, by the end of this year tutakuwa na vijana milioni 1 wanaofanya kazi kwa program ya housing, ya market na ya hostels. Before the end of this year, an additional 300,000 young people will be working outside Kenya. Kila siku, sikizeni my friends, kila siku, every day, between 300 and 500 Kenyans travel out of this country to go and work abroad because of the program we have launched. Nyinyi mnanielewa? Yes. So, and we want to make sure wale watu watajaribu kuharibu hiyo program, bado tuko na wakora wachache hapo katikati wanajaribu mchezo mchezo. Hawa tutawanyorosha na watakiona mpaka tuhakikisha kwamba the system is clean and every young person is getting an opportunity to be their best. Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaeleza nyinyi vijana wenzangu ya kwamba nafasi yenu ya kufanya biashara ndio hii. Kufikia leo tutakuwa tumewapatia pesa vijana kama nyinyi 85,000 kufikia leo. Hii program tutakamilisha by third of next month. In the next 2 weeks tutakuwa tumefikia vijana 121,000, na kila kijana atakuwa na pesa yake, na tutaamusha biashara in every part of the Republic of Kenya. Wakati tulisema bottom up, it was not a slogan. Kama sio bottom up, tungekutoa wapi muungwana? Tungekutoa wapi? Si tumesema hii program sio kupatikana hapa town peke yake. Hii program tumesema we designed it that it must be in every ward in the Republic of Kenya. Na tumesema katika kila ward tutafute vijana kati ya 70 na 80, kila kijana tumpatie 50,000 afanye biashara. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na tulisema ndio iwe bottom up for real. Tulisema sio lazima uwe na connection yoyote, sio lazima uwe unamjua mtu yeyote, sio lazima ujue MCA ama mbunge ama governor ama chief.
Wewe na simu yako na kujituma ndio imekufikisha hapa. Na mimi nataka niwashukuru machiefs kwa sababu wakati hawa vijana walikuwa wamejituma, sasa nyinyi mkatusaidia kuwaambia training ni hapa, travel ni pale, tunaenda Kinoru, na ndio mmefika hapa leo. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tusukume mtaratara isonge mbele. Na sio hii peke yake tunafanya. Tuko na program kubwa. We are rolling out our infrastructure program. Mimi nimewaeleza Wakenya, Kenya hii imechelewa kwa sababu ya uongozi. Problem sio wananchi, problem sio vijana, problem sio pesa, problem ni uongozi. That's the problem. Once we sort out leadership, then Kenya is going to be a first world country. And I want to promise you, by God's grace, nchi hii tutaibadilisha in our lifetime. Nyie mnanielewa? Hii nchi tutaibadilisha in our lifetime. This week, si niliwaambia tuko na program ya 5 trillion. Mlisikia hiyo story ya 5 trillion ya kutengeneza Kenya, kuondoa Kenya from third world to first world. Mlisikia hiyo story? Mulisikia? Ati wapi? Ati hiyo ya Singapore mulisikia? Hiyo safari tayari imeanza. This week, mnanisikia? This week tulikuwa pale capital markets. We have gone to the capital markets using the Kenya Pipeline IPO. We are going to raise 120 billion in the next 1 month. Hiyo 120 billion tumeraise, we are going to leverage on that 110 billion to raise 1.2 trillion. Sikizeni bwana. Nyie mnanielewa? Yes. Na ndani ya miezi miwili ingine inayokuja tutakuwa tena pale kwa capital markets. We are going to raise another $2 billion. Yaani pesa ya Kenya shilingi bilioni 260. In the next 3 months we will have in our custody 350 billion Kenya shillings. We will leverage on it and we are going to raise between 3.5 and 4 trillion shillings ya kutengeneza projects ile zote mimi ninasema. Wakati nilisema we are going to change this country, tumesign ya affordable housing ni shilingi bilioni 600. Leo katika taifa letu la Kenya, ile NHIF ilikuwa na watu milioni 8, SHA leo iko na watu milioni 28.8. Nyie mnanielewa jameni? Tunaelewana? Niliwaambia tutapanga mambo ya vijana. As I talk to you, half a million young people are working in our housing program. 530,000 young people are working in our Kazi Majuu program. 300,000 young people are working on our digital jobs program. 110,000 nyinyi mkiweko hapa mko katika program ya Nyota. That is how to transform a country. Kama tumefanya affordable housing, tume roll out SHA, tuko na program ya vijana kama hii. Mimi nataka niwaulize, kufika Singapore tutafika ama hatutafika? First world tutafika ama hatutafika? Na haitachukua muda mrefu, it is going to happen sooner than many people think. Nyinyi mnanielewa? Because we are focused and we know what we are doing and we want to change Kenya. Hawa majamaa wengine mimi sitaki kuwazungumzia, mpango hawana, agenda hawana, sera hawana, plan hawana, hata akili.
Sasa mimi nakuuliza wewe mtu wa hapa, tukiwa hata nyota hawana. Ati nyota asalala. Hey, kumbe mnawajua wale majamaa. Ati sasa kazi yao ni ukabila, chuki, fitina, fitimbi. Anyway, tunaelewana. Leo si siku ya siasa. Kuna siku tutakuja kuongea mambo ya siasa. Leo tumekuja hapa kufanya nini? Biashara. Si tunaelewana? So mimi nataka niwaeleze, we have a concrete, demonstrable, practical plan to take Kenya to the first world country. Wale wanapinga tu hapa, wanapinga housing, wanapinga SHA, wanapinga securitization, wanapinga privatization, wanapinga kila kitu. Na shida yao kubwa, wanajua ya kwamba we are going to succeed. And I want to tell them, when we succeed, Kenya succeeds. Tunaelewana? We are going to succeed, all of us. Wacheni zenu. Mumekuwa na nafasi yenu, mtupatie nafasi tupange mambo ya Kenya. We are going to change this country and change it for good. Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tusonge mbele, tusisonge mbele? Mimi nafurahi sana, niko na muungwana hapa anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Huyu jamaa, si ndio? Deputy yako na mtaratara yako na mpango. Anaelewa mambo. Anaelewa barabara inajengwa vipi, anaelewa stima inaunganishwa vipi, anaelewa mambo ya nyota. Sitaki kusema kulikuwa na gani huko nyuma. Nyinyi mnanielewa? Unajua saa zingine, wacha niwapatie siri. Saa zingine unachagua mtu wa kukusaidia mwenye amesoma kukuliko. Alafu akifanya mambo mazuri wewe unapigiwa makofi. Si ndio? Sijasema kitu. Sijasema kitu. Huyo muungwana ni fire si fire? Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Watu wa Embu, Tharaka Nithi na Meru, mimi nataka niwaeleze vijana wetu, muko na nafasi. I want to tell you, you have an opportunity ya kujisukuma mbele. Nimekueleza pesa utapata 50,000, biashara upange hapo mbele, uingie kwa Hustler Fund, utakopa pesa ya kuongeza. Hii 50,000 sio deni, hii 50,000 ni grant, yaani pesa unapatiwa na hauhitajiki kulipa. Tunaelewana? Hii pesa sio nini? Sio deni. Hii ni pesa serikali, wananchi wa Kenya wamekupatia. Why? Because you deserve support and because you are, wewe ni kijana wetu. Wewe sasa usiharibu hii nafasi. Nyie mnanielewa? Na vile mlisikia PS akisema, tumesema hii pesa sio ya kulipa Hustler Fund, sio ya kulipa Fuliza. Hii ni pesa ya kufanya biashara. Nyie mnanielewa? Tulidesign Hustler Fund ili mtu yeyote anaweza kwenda kwa Hustler Fund bila ya title deed, bila ya kujua mtu yeyote. Unaweza kukopa pesa hapo, ukilipa, ukisonga. Nikiongea na nyinyi sasa, kila siku tunapatiana kwa Hustler Fund 50 million shillings every morning kwa wale wanakopa. Kuna watu wengi wanakopa na kulipa. Hakuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund. Kila mtu hapa. Ni kweli, ni kweli ama si kweli? Kwani kuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund? Sijasema kama umelipa ama hujalipa. Kila mtu hapa ako na account ya Hustler Fund, si ndio? Hebu nione wale wako na account ya Hustler Fund. Si unaona sasa ni kila mtu. Hata mimi niko naye. Si ndio? Lakini pesa tumekupatia leo sio ya kulipa account ya Hustler Fund, wewe utapangana na Hustler Fund.
Hii pesa tumekupatia, fanya naye biashara. Ukipata faida ulipe Hustler Fund. Ukipata faida ulipe Fuliza. Si namna hiyo? Ama lakini msitoroke madeni. Si ndio? Unajua hata serikali ya Kenya iko na deni. So hakuna makosa ya kuwa na deni. Bora ujipange vizuri ndio tukisonga tukisonga. Tumekubaliana? Vijana hoye! Vijana hoye! Sikizeni. Si hapa tuko Meru. Mimi nitarudi hapa Meru kwa mambo ya maendeleo ingine. Na tumekubaliana the next city ya Republic of Kenya ni Meru. Si ndio? Si ndio? Na tumekubaliana hapa Meru tunajenga hospitali hapo. Hapo nimeweka pesa ya kuinua hiyo hospitali ilikuwa chini. Hapa Meru kuna barabara ya bypass hapa. Tunataka hii msongamano iko mingi hapa kwa barabara hii, iko msongamano kubwa. So tumesema tunataka kuweka bypass na tuko na pesa shilingi bilioni 3 ya kuwajengea bypass. Tunangojea mambo kidogo kidogo, contractor akuja hapo. Nyinyi mnajua vile vile tumekuwa na matatizo hapa Nithi Bridge. Si ndio? Hapo Nithi Bridge imetusumbua. Sikizeni. Sasa contractor yuko tayari. Mimi nakuja na contractor hapa. Maybe in the next 1 month ama so. Ama nikichelewa kidogo nitatuma huyu fireman akuje. Si ndio? Hiyo bridge tunataka tuitengeneze upya. Tumeweka pesa bilioni 7 ya Kenya ya kutengeneza hiyo bridge. Alafu kwa sababu watu wanazidi kuongezeka na huku pia barabara iko na msongamano mkubwa. Kutoka pale Makutano tulipeleka barabara, sasa tumefikisha hiyo barabara Marua kule Nyeri. Lakini vile vile hiyo dual carriage ya kwenda Nyeri kutoka pale Makutano pia tunataka kuweka dual carriageway kutoka Makutano ikuje Embu, ikuje Chuka, ikuje Meru, iende mpaka Maua. Nasema tujenge dual carriageway ama mnataka kutembea na hiyo barabara vile ilivyo? Tupanue ikuwe leni 4 kutoka kule Makutano. Hebu nione wale wanasema tupakue tufanye public participation. Bas. So hiyo ningoje before the end of this year, mimi nitakuja hapo kuanzisha hiyo barabara. Kwa sababu tunataka kudevelop Kenya. Mmesikia tayari tumeanzisha ile barabara ya kutoka Nairobi kwenda mpaka kule Mau Summit, kupanua iwe leni 4. Hiyo barabara tutamaliza before June next year. Naendelea saa hizi. Na tumesema tunajenga dual carriageway zingine kilomita 2800. Tumesema vile vile tunajenga barabara mpya za Kenya another 28,000 kilometers, kwa sababu bado tuko na matatizo ya mabarabara all over the place. Tumesema katika hiyo mpango yetu ya 5 trillion tunaweka umeme, bado tuko na matatizo ya stima, tunaongeza stima 10,000 megawatts. Na tumesema tunaweka pesa 1.5 trillion ya mambo ya irrigation, ya mambo ya dams, ya mambo ya water harvesting, ndio tuweze kuambia njaa bye bye na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele kwa exports ya ile mazao yetu. So we are transforming this nation and we have the plan and we are developing the resources to make sure we actualize it. Now you will be part of that plan. Bas sasa imefika. Imefika ile wakati bwana. Kwanza niulize, ni leo si leo? Na sio leo tu. Ni nini? Ni sasa. Na kama sio sasa, ati kama sio sasa, mko tayari? Mumeactivate hapo kwa pochi la biashara? Kila mtu mmeactivate hapo kwa pochi la biashara? Mko tayari? Mko tayari? Haya, ngoja kidogo. Wapi ule mtu?
Yes, sir.
Yes, endelea.
Haya, tuko tayari? Tuko tayari? Your Excellency, in 3, 2, 1, pesa mfukoni! Aya, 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 tuweke video, tuweke video. Tutizame video ituelekeze.
Aya. Sasa wacha tuangalie hapo kwa kamera hapo.
To access Startup Capital for Business Support Cohort 1, dial *254#. Select Nyota Project. Select Track. Select Business Support. Select Access Startup Capital. Enter some details about your business. Then confirm by entering your mobile money PIN. You will receive a confirmation message that the funds for your business have been sent to you. Kuza, Imarisha, Endelesha Vijana.
Aya, aya, aya.
To the Nyota Project.
Bas. Sasa wakati mambo inavyoendelea, murelax tu, hakuna mtu atatoka hapa bila pesa yake, so tulizeni boli. Sawa sawa. So wakati tunangojea hiyo mambo, mimi niko hapa na viongozi wenzangu. Mimi niko hapa na viongozi wenzangu. Niko na gavana wa Meru, Gavana Isaac Mutuma. Wapi nduru ya Gavana Isaac Mutuma jameni? Niko hapa na dada yangu gavana wa Embu, Gavana Cecily Mbarire. Wapi makofi ya Cecily Mbarire? Niko hapa na gavana wa Tharaka Nithi, Gavana Onesmus. Ndugu yangu Onesmus Muthomi Njuki. Wapi makofi ya Muthomi Njuki? Sasa waheshimiwa, nyinyi na mimi ndio tutasukumana na hawa wangwana na hii program. Wacha nianze na gavana wa kijiji hapa, jimbo letu la Embu, ya Meru, sorry, jimbo la Meru, Gavana Isaac. Tuko na vijana wengi hapa wa kutoka Meru na leo watatoka hapa na pesa. Sasa mimi nataka niulize ndugu yangu Isaac, hawa vijana leo wanapokea pesa hapa na hawa ni wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo, utawasaidia vipi? Tutashirikiana mimi na wewe vipi ndio biashara ya hawa wangwana, we handhold them ili waweze kufaulu? Governor Isaac.
Asante, Your Excellency. Vijana oi! Your Excellency, vijana wako kwa ATM, umewapa shughuli sasa, sijui kama wanasikiza. They are very busy, wanatoa hela. Vijana oi! Wacha ni test mic upande wa vijana wetu wa Embu. Vijana wa Embu, rais wetu ni fire, si fire? Itigeria boya nontu kanyamo kau gagukuma nukumina gakuma. Mnaelewa kanatokea wapi? Rais wetu, vijana wa Embu ni fire, si fire? Aya.